Ina maana kaka hajatuona au? Kaka, kaka. Za saa hizi. Samahani kaka, nilikutafuta sana leo nyumbani sijakuona. Nilikuwa nataka nikuage, natoka na rafiki yangu wa chuo.
Wewe rafiki yako yuko wapi?
Yule pale.
Okay, haina shida. Nenda, lakini wahi kurudi.
Ah, sawa kaka. Tuondoke, nishamalizana naye.
Dogo, mambo vipi? Nilikuwa nimemkuta.
Hayupo.
Akifika mwambie kuna mtu alikuja. Sawa.
Hayupo.
Sema bi mkubwa mbona anazingua? Anataka kumleta kibenteni mwingine humu ndani.
Ila mke wangu nzuri sana wewe. Da! Yani toto wewe. Ila mke wangu mimi nilikuwa na ugali. Na ugali pale pembeni ukiweka mboga inaitwa nyedi.
Hivyo wewe anayetakiwa kupika humu ndani ni nani? Ni mimi ni wewe? Hmm? Sikia baba, kila kitu kiko jikoni. Kila kitu, hamna kitu ambacho hakipo. Si unanielewa? Wewe ndio unatakiwa upike, sio mimi. Si unaelewana? Si una njaa sana? Huo ni uzembe wako, sio uzembe wangu mimi. Na kazi yangu nataka uifanye. Si umenielewa? Nakuja hapo, nataka uichape kwanza.
Sasa mke wangu na njaa hii.
Hivyo hivyo, utaichapa utashiba. Ichape kwanza tulale saa hizi usiku.
Hivi yule mtoto aliyenipokea pale ni nani? Niseme kuwa ni mwanangu? Hapana. Lakini mbona lika lake linafanania na kuwa na lika la mwanangu? Ah, lakini majibu ya maswali haya lazima atakuwa anajua mama yake. Da, itakuwaje kama yule kweli ni mwanangu? Na kama yule kweli ni mwanangu, kwa nini avute bangi? Hapana. Angelikuwa ni mwanangu, lazima ningemjua tu.
Wote ukaingia jikoni baba. Utashiba tu. Ukishaichapa unashiba. Sawa. Ila baby, Sio vizuri kulala bila kukwambia hichi kitu. Mimi kesho nasafiri.
Mke wangu, unasafiri wapi tena?
Wewe elewa tu kwamba nasafiri kikazi au mengine hayakuhusu.
Ah, nimepata wazo. Ngoja nipigie mpenzi wangu wa zamani. Hii ni good idea. Na imani alinimisi. Hii ni good idea. Kuhusu mtoto nitajua kesho la kufanya.
Sawa. Ila kuna kitu nataka nikwambie, kitu hichi kimoja.
Kitu gani hiko mke wangu?
Najua wewe na mwanangu hamuelewani. Hampo sawa kabisa. Wewe ndio wa kumshauri yule mtoto vitu vibaya aache. Lakini kama wewe tena ndio utakuwa tena kikwazo tena cha kwanza kugombana tena. Mimi sitaki kusikia hizo mada nikirudi.
Mke wangu, kwanza nikutoe wasiwasi. Juu umekushanielewa eh? Mimi nikutoe tu wasiwasi. Ila dogo akiwa ananizingatia mimi baba yake, umeona eh? Mimi mbona sinaga shida mke wangu? Wewe mwenyewe si unanijua. Umeona eh?
Halo Feti kipenzi. Ni wewe Feti mpenzi wangu.
Leo nimekuwa mpenzi wako.
Na vipi kuhusu mshangazi wako?
Kule nifuata maslahi.
Najipotezea tu muda wangu.
Feti, bado nakuhitaji mpenzi wangu. Halo?
Ila tu nakuombea kwa Mungu.
Kingine hicho cha msisitizo. Ole wako. Nirudi nje nisikie tena umehangaika na hivyo videmdemu vyako barabarani. Vitoto vya 2000. Maswala kuja kwa vitoto vya 2000 ulete UTI ndani. Ndio tutagombana vibaya mno. Hapa ndani hapa utapaona pachungu.
Usijali mke wangu. Mimi nakuomba tu tulale.
Ah, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Kwa nini nikate simu lakini?
Joto ndogo Kiswahili.
Wewe nimekukuta. Maana kila siku nakuja nyumbani kwako sikukuta. Ninachohitaji kujua mwafaka kuhusu mwanangu tu.
Hiyo ndo salama.
Haina haja ya salamu. Nachohitaji kujua kuhusu mwanangu tu.
Sasa sikia. Mimi nasafiri. Nikirudi tutaongelea hilo swala.
Wewe nenda. Lakini mwafaka kuhusu mwanangu ninachohitaji tu hapa. Mwisho.
Sasa naomba begi. Nashukuru ndugu yangu.
Haina shida.
Poa basi.
Safari njema.
Tutasomana.
Haina mbaya.
Oya, nipeleke stendi.
Vipi? Kama kawa. Kama nasikia nimekuja hapa soko baya. Ni shida. Na kitu nataka unisaidie.
Beach boy vipi? Kaza basi. Nimekuja hapa mwanangu. Shemeji yako anazingua. Shemeji yako anazingua. Anazingua kinoma. Na hata siku ile sijakimbia kwa ubaya. Nikimbia kwa sababu uliona yule beach boy nataka muue.
Sio hivyo. Yaani sio siku zile, yani wewe tumekusaidia. Sema beach boy yule pale anazingua. Ama mzingua bi mkubwa, si unajua? Ah, chukua hela, apeleka kwa nani? Kwa demu wake. Sema baridi, eleza shida yako.
Ndio mwanangu.
Kama hivi fresh.
Habari kaka.
Salama, kwema dada?
Kwema, naomba sabuni. Shilingi ngapi unauza?
Sabuni 1000.
Haya, naomba sabuni, naomba na chumvi.
Okay, sawa. Oh, Feti. Kumbe uko hapa. Oh, Mwenyezi Mungu. Umesikia kilio changu. Karibu mpenzi wangu Feti.
Wewe vipi? Kwani nimekufuata wewe hapa? Mbona una shobo wewe? Mimi sijakufuata wewe, wewe nimeleta shoga yangu hapa. Shoga yangu hapa naona kwa umenishinda. Mimi naondoka.
Kwani vipi? Haya. Nigi vitu vyangu alafu niondoke.
Spiriti inaanguka inakazigana spiriti, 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 spiriti inakazigana spiriti, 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 spiriti.
Vipi mwanangu? Hebu umekuwa baba huko?
Ah, mambo yangu nayo.
Spirit ndo nini spirit?
Kwani hujui mwanangu ile nyimbo ya mdogo Elisha?
Sema baridi.
Oh, kichwa umetoa wapi?
Sikia hapa kuna dili mwanangu.
Ingia. Baridi tuondoke.
Eh, wewe. Vipi unaenda?
Vipi nini?
Unaenda wapi?
Si hapo.
Mama kata maagizo baba kasema ukirudi ukae ndani.
Nikaenda nini? Wewe mbona unataka kwa mabwana zako?
Mimi ndio nishakwambia mama kasema ukirudi ukute ndani.
Bwana tuondoke.
Ndio.
Ya, kwa siku si wapoje? Siku kwa kiboko ndugu yangu.
Sikia mwanangu. Sasa mwanangu nimekupitisha huku. Hapa nataka tumpike beach boy, unajua? Unajua mazingira yenyewe hapa sio yenyewe hatuwezi.
Baridi. Unajua nini mwanangu? Wewe sio kiharaka wala nini? Yaani wewe mwanangu, wewe utajua.
Au sio?
Unajua wewe utatano mwanangu.
Ah?
Alafu lile la leo mwanangu nimelielewa.
Ah, au sio?
Ndio.
Tuto. Yangu mimi.
Nakuona ametoka nja ndogo mwana.
Baridi mwanangu, si unajua ile kidogo tumetoka kushusha vitu.
Vile vile pigo zako au vipi?
Eh, nakuaje sasa?
Oh, amchapie dili huyo.
Njoo nikuelekeze.
Baridi mwanangu, ngoja niingie ndani hapa, si unajua akikaa hapa askari atembee mtu aingie mtu ndani. Baridi Baridi.
Baridi nakusikilizia hapa.
Mwanangu kadimika mwanangu.
Atokee maskani.
Unataka kubomoa?
Hamna babu, sinajua mazingira yenyewe.
Mshua Ndukeni.
Yenyewe mbovu.